Kila kitu kiko sawa bila shaka kwa timu zote mbili kuingia katika pitch ya Benjamin Mkapa, tayari kabisa kwa shughuli ya kupambana na kuweka historia katika michuano ya 2000 tu, miongoni mwa historia nzuri kweli kweli. Bila shaka kila timu itataka kufanya hivyo katika mfululizo wa michuano hii kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Timu zote mbili hizo zinaingia ni mechi tatu. Atlabara FC kutoka Sudani Kusini mitatu wakiwa na alama tatu. Kikosi cha KMKM, Nasr Abdallah Nasr kama kawaida langoni, Mwinyi Haji Ngwali, Ilyas Mohamed, Abdurrahman Osman Ali kama kawaida wanakwenda na mfumo wa 4-4-2. Kocha ni Ali. Kikosi hiko cha KMKM na picha pamoja ikiwa ni Yahya Said, lakini kwa Azam FC Benedict Haule kama kawaida, Masud Abdallah Kabaye, Samuel Onditi yuko wakiwa wanakwenda na 4-3-3. Leo akikosekana Peter Vivie Bahati ndiye kocha wa kikosi hiki, mwamuzi akiwa anaangalia pande zote ni Ronald Katinya, William Oloyo kutoka Uganda akisaidiwa na mwamuzi msaidizi huyo kocha Alivai wa KMKM, Vivie Bahati kwa upande wa Azam Football Club, fourth official na Malong Ring kutoka Sudani Kusini. Kabumbu ikiwa imeanza namna hiyo tayari, KMKM dhidi ya Azam FC, michuano ya Kagame wania mshindi wa tatu, bado wanacheza wao sasa. KMKM, Akida Shukuru Salum kaiweka pembeni huku sasa, anaweka cross ndani, mpira mrefu kwa mchezo gonga kichwa, mpira unakwenda kambani, bao la kwanza wanaweka, wanakwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba. Eliasa Suleiman Mohamed, Eliasa Suleiman Mohamed, bao la mapema sana ili wakiwa wanatangulia kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Haamini Benedict Haule, cross ambayo ilikuwa imewekwa katika lango na Ali Juma Maarifa imeenda kumkuta Eliasa Suleiman Mohamed, akauweka kambani Eliasa Suleiman Mohamed. Haya, bao la mapema sana likwenda ile kwenye kichwa cha Eliasa Suleiman Mohamed. Cross nzuri. Ali Juma Maarifa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakucheza mechi nyingi katika michuano hii ya CECAFA. Kona inakwenda kuchongwa na TFC Evans. Shaka kona ndefu huku ndani, cheza mlinda mlango unapita ule. Anakwenda tena kuwahi mwenyewe Nasr Abdallah Nasr. Weka kona ndani, unapita katika lango. Hey, ilikuwa hatari kweli kweli, bado haujaondoka katika eneo la hatari. Unarudisha tena mpira unakwenda nje. Anashindwa control, Idi Kipagwile anapoteza, bado ngoma anayo. Mpira mrefu tena, wanatengeneza mipango KMKM. Jaribu shuti mbali lakini akamata mlinda mlango Benedict Haule. Oscar Masai kaiweka ndefu kule mbele sasa. Anapambana kweli kweli kule Paul Peter na Ibrahim Abdallah Hamad. Mmoja anaambia wewe ndio umecheza foul. Paul Peter alikuwa anakwenda kupambana na Ibrahim Abdallah Hamad. Alikuwa na papatu papatu ya nguvu kweli kweli. Kaiweka nzuri sana, imepita ile Tepsi Evans vipasi, anapoteza nafasi. Kuja tena kwa Idi. Yasa kushatoka huku. Piga shuti mbali, mpira kwenda nje kule taratibu ule. Hey. Jackson Samuel kaiweka mbele kwa Raymond Emmanuel. Emmanuel Raymond jaribu kupita nayo, anakataliwa kwenye njia, wanaondosha Ibrahim Abdallah Hamad. Shanyanyua tena mbele kule, anaweka kwenye ngama ile, lakini anakataliwa, ngoma inaondoshwa ile. Kwa hivyo mwamuzi anasema hapana. Katika papato ya kuania alicheza na mkono mpira ule, mwamuzi akisema hapana. Hiyo ndio cross ya Ali Juma Maarifa kwenda kwa Elias Mohamed Suleiman.
Bao likiwekwa kambani namna hiyo. Kulikuwa na kasi kweli kweli na pembeni kweli kweli ilikuwa. Iliyasa Suleiman Mohamed. Wanaondoka wao sasa Azam Football Club. Paul Peter kwenda kupiga ile munda, anawekewa, mwamuzi anasemaje? Nasema hiyo ni foul. Kwenda kupiga ile Paul Peter, kana kiwa mguu, tegemea umewekewa mguu kiasi namna gani? Kashaiweka vizuri sana lakini mpira unakwenda nje. Emmanuel Raymond weka tena Emmanuel Charles, cross ndani, akamata mlinda mlango Nasr Abdullah Nasr, anaweka tena chini Tepsi Evans, kadi ya njano sasa inatoka. Tibu Eliasa Mohamed Suleiman kaiweka pembeni kule sasa kwa Haji Mwinyi, ka cross ndani, akamata mlinda mlango Benedict Haule kwa Azam FC. Eliasa Mohamed Suleiman kamata kule mlinda mlango Benedict Haule, shanyosha mpira mrefu kule mbele, mchezo anakataliwa. Emmanuel Raymond anao tena, kashainyanyua ile nzuri kweli, inapita kule, nafasi tena kwa Idi Kipagwile, mpira anakwenda nje. Idi Kipagwile haukujaa vyema ule, jaribu kuondoka nao sasa. Emmanuel Raymond anakuja kwa kasi, Emmanuel Raymond nzuri sana ile, anakwenda kujaribu shot ile. Hiyo hapo kwenye soka, piga mpira mrefu kule ndani, unagongwa kichwa, unakwenda nje na Oscar Masai za Paul Peter, weka kwa Idi Kipagwile tena, pasi nzuri kweli kweli ile. Emmanuel Raymond cheza kule mlinda mlango, cheza vizuri kweli kweli, walipeana pasi Paul Peter, Idi Kipagwile, ikaenda ile kwa Emmanuel Raymond. Haya, Tex Evans anapoteza nafasi nyingine tena. Oh. Kona ilianza fupi ile, Tex Evans akapiga ikababatiza Jamal Jackson Onditi akaenda kujirusha. Hao ni mashabiki, usishangae sana mashabiki. Kati Dr. Mshindo Msolla, leo ni Gachila Tenga na Idi Kipagwile kainyanyua, imekuwa ndefu, cheza mlinda mlango Nasr Abdullah Nasr. Tepsi Evans, Tepsi anaweka tena ndani, cross unagonga kichwa, mpira unakwenda unapoteza. Arifa kwenda kusukuma namna hiyo Emmanuel Raymond. Asa Mohamed bado amelala pale chini, mchezaji wa KMKM akiwa anatolewa nje, akiwa anatolewa nje Mohamed Said Mohamed akiwa na nafasi ya Mohamed Said Mohamed wa Azam FC. KMKM bado anachezewa foul, zama mfukoni, mwamuzi anatoa kadi yake kwa Abdulrahman Osman Ali, kula kadi yake ya njano hiyo hapo, foul kwenda kumchezea Masud Abdallah. Cheza mpira mrefu kule mbele sasa, kaenda kutoa mwenyewe nje, anaondoka Musa Salum. Haya tena nafasi tena kwa KMKM, wanapiga anajigonga mwenyewe. Ilikuwa nafasi nzuri ya kuandika bao la pili. Elias akaitambaliza ndefu sana ile kwa Mwinyi Haji Kwali, anaweka cross ndani na kwa ndefu, anacheza anaondoshwa. Haya tena, oh, tayari kulikuwa na foul imetendeka, ilipigwa cross maridhawa tena kwenda kulikuwa tena kugonga kichwa mchezaji huyu wa KMKM, kaenda kumuondoa katika mchezo. Mwamuzi akitafsiri hiyo ni foul, hasa hususan maeneo ya kichwa.
Ni maeneo hatari kweli kweli. Kanyosha msuli, mpira umekwenda nje. Sawa, wakati mwingine kujaribu ni vyema. Suleiman Mohamed unawekwa tena ndani, mpira nafasi nzuri kwa KMKM. Kwenda kupiga shuti mtoto ile. Anakwenda Mashaka Tepsi Evans anakwenda nje. Gaddafi Saidi naye ni Gaddafi Saidi, Idi Kipagwile akiwa anaingia Valentino Mashaka. Eish, la haula. Miongoni mwa rafu mbaya Samiri ya Saidi alikwenda kukutana kadi nyekundu kwa Oscar Masai, kadi nyekundu kwa Oscar Masai. Angalia hiyo, la haula. Hey. Ilikuwa ni miongoni mwa rafu mbaya kweli kweli. Zako akiwa anaambia bwana karibu ndani. Oscar Masai akiwa ananyanyuka bado anawekwa kwenye kitanda kile, anakwenda bila shaka anakwenda ndani kule kwa matibabu zaidi. Bado kama wako sawa sawa tu. Piga mpira sasa huko. Anaambia hakuna foul ya aina yoyote, cheza kabumbu. Ibrahim Abdallah Hamad. Inabidi aje acheze nafasi ya Samir Yahya Said ambaye ameshindwa kuendelea na shughuli hii mara baada ya foul ambayo kuchezewa na Oscar Masai. Bendera ya Malawi hiyo ikionyesha akiwa anajaribu kuondoka kwenda kuchezewa foul. Tukicheza KMKM unakwenda kucheza sasa mpira mbele kule Valentino Mashaka, mpira unakwenda nje. Mwaikenda mpira wake mmoja mrefu kule mbele unachezwa, anakataliwa. Tepsi Evans, watu wamechukua ngoma ile wanaondoka nao. Mwenye Haji Ngwali wamekula zote, mwamuzi anasema Tepsi Evans anakataliwa. Onditi kamata mlinda mlango Nasa Tanga fanya mabadiliko tena ili tumalize hii shughuli ambayo imebakia. Viongozi wa CECAFA ambao wako hapa kufuatilia kabumbu. Dola Nasor Kabelege Emmanuel Raymond anaweka maji ndani, gonga kichwa, pira ule unakwenda nje, kwenda ukishaotea kwenda nje. Emmanuel Charles, huku Salum Akida Shukuru anatoka kwa upande wa KMKM katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, na sasa bado wako nyuma. Salum Musa, Salum Musa. Mwamuzi anasema sijaona kitu mimi. Mwamuzi anasema sijaona jambo, na hatimaye anamaliza dakika 90. Anaambia tulieni. Mwamuzi amepuliza ile filimbi akasema tulieni hivi. Hiyo ndio alikuwa anakwenda nayo. Tazama, alikuwa anapambana na Lusajo Mwaikenda, lakini alikuwepo huko Bakari Bilai. Mpira ukaenda kugonga kwenye bega. Anasema sijaona mimi pale. Kwa tafsiri mpira umeenda kufuata mkono. Mkono ulikuwa katika hali sehemu yake hiyo. Gaddafi Saidi amejifunika ndani yake akisikitika kwa kupoteza mchezo huu. Hii moja kwa moja Azam FC akiwa anashika nafasi ya 4 katika mashindano haya. Kwa dakika zote 90, mashuti ambayo yamelenga lango ni mawili kwa KMKM, mawili kwa Azam FC, ambayo hakulenga lango ni mawili kwa KMKM, 7 kwa Azam FC. Kona wakichonga 10 Azam FC 1 KMKM, falo 16 wakicheza KMKM.
14 ukicheza Azam FC. Offside ni 1 kwa KMKM, 4 kwa Azam FC. Yellow cards ama kadi za njano ni 2 kwa KMKM, 1 kwa Azam FC. Kadi nyekundu ni 1 kwa Azam FC, kwa KMKM hakuna. 47 umiliki wa kabumbu kwa KMKM, 53 kwa Azam Football Club. Takwimu kwa dakika zote 90. Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, KMKM 1 Azam Football Club 0. Ulikuwa nami Ulama Eid Salum Kidedea, kwa heri, lakini baadaye ni Finali Express